Wapendwa vijana, kuna ile salamu yenu, mapendo daima kwa vitendo. Turudie tena, mapendo daima kwa vitendo. Basi tumshukuru Mungu vijana ambao mko kwa wingi hapa Msimbazi tukisherehekea sikukuu yenu, mko maelfu ya kutosha. Nikiangalia huku naona vijana wengi, nikiangalia huku kibao, nikiangalia kule pande zote vijana mmejaza huu uwanja wa hapa Msimbazi. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni sikukuu yenu ambayo mnapaswa kujionea fahari. Hakuna sikukuu kama hii tena. Hii ndio sikukuu yenu. Na kama ni sikukuu, basi ina maana kwamba ni siku ya furaha, siku ya furaha kabisa kabisa. Na kama ni siku ya furaha, siku ya kumshukuru Mungu, basi wote wote, kila aliyekuja hapa anamshukuru Mungu na kumwimbia Mungu kwa kutumia nguvu zake zote, kutumia nguvu zake zote. Wako wanaotuongoza katika kuimba, choir iko pale. Lakini vijana wengi najua mnajua kuimba, hii najua kabisa. Vijana wengi tunajua kuimba na mpo katika choir, kwenye choir, kwenye maparokia yenu huko. Kwa hiyo wakati hawa wanatuongoza kuimba, basi wote vijana wote hapa tuchangamke tukimshangilia Kristo mfalme wetu wote kabisa kabisa. Hakuna aliyetoka wapi, sijui wapi, ametoka mbali huko, mtu ametoka Mbweni au Boko au ametoka sijui Kibiti au wapi, ukaja hapa alafu baadaye ukajikuta tu labda unaangazangaza macho tu, mdomo ufungui. Hapana, yaani hapa panapaswa patokee kama tetemeko hivi kwa sababu ya sauti kubwa ya vijana. Kwa hiyo ninaomba vijana, wakati wale wanatuongoza kuimba, wote wote ambao tumekuja hapa tufungue midomo yetu tumshangilie huyu Yesu Kristo mfalme, Tushangilie pia sikukuu yetu, ndio furaha yetu kwa kweli. Huwezi kusema kwamba unaonyesha furaha wakati labda umefunga tu mdomo unaangalia tu namna hiyo. Hapana, ukiwa unaimba na kunesanesa, basi ndio furaha yenyewe hiyo. Kwa hiyo nawasihi sana mliokuja hapa nyote, wakati tunaimba tuimbe wote kabisa kabisa, usibakie tu unaimba kwa macho. Tunaimba kwa midomo, sio kwa macho, tunaimba kwa midomo. Kwa hiyo nawalikeni wapendwa vijana, tutumie nguvu zetu, tutumie midomo yetu ambayo Mwenyezi alitupatia katika kumsifu Mungu. Basi ndugu zangu wapendwa, ni sherehe ya Yesu Kristo mfalme. Tumesikia somo kutoka la kwanza kutoka kitabu cha pili cha Daudi. Alikuja baada ya Sauli. Sauli ndiye ambaye alikuwa anatawala, na baada yake anakuja Daudi. Sasa ufalme ulikuwa umegawanyika, kuna upande wa kaskazini na upande wa kusini. Yeye Daudi alikuwa upande wa huku kusini, upande wa Yuda. Sasa wale wazee upande wa kaskazini wanaenda kule upande wa Yuda, wanamwambia Daudi, tunaomba uwe mfalme wetu. Tunaomba uwe mfalme wetu. Daudi alikubali, na watu walijua kazi ambayo alikuwa akifanya wakati Sauli bado anaongoza. Kwa hiyo wakampaka mafuta huyu Daudi. Daudi akawa ndiye mfalme wao, akawa mfalme wao. Na Daudi aliweza kuunganisha yale makabila 12 ambayo yalikuwa yamegawanyika, aliweza kuyaunganisha yote. Kwa hiyo Daudi akatawala. Daudi alikuwa binadamu, alikuwa binadamu, na binadamu ana udhaifu wake. Na miongoni mwa madhaifu ya huyu Daudi, bila shaka Katika maandiko matakatifu nishawahi kusikia ile kuchukua mke ambaye si wa kwake, na tena anafanya mpango mume wake auawe vitani. Lakini Daudi alijutia makosa yale, alijuta yale mabaya yake, na ndio maana kwenye Zaburi ya 51 tukisoma vizuri tunaona jinsi huyu Daudi alivyokiri makosa yake na kumwomba Mungu msamaha. Huyu ni mfalme Daudi ambaye ubinadamu ulijitokeza hapa na pale, udhaifu ulijitokeza. Sasa tunayemshangilia leo ni tofauti na huyu Daudi. Huyu ni mfalme Yesu Kristo, mfalme wetu ambaye ni Mungu, na hivyo hakuna udhaifu, Hakuna udhaifu ndani mwake. Huyu ndio mfalme wa uhakika, mfalme wa uhakika ambaye tunapaswa kumfuata, mfalme wa amani, mfalme wa upendo, wa mapendo na mfalme wa haki. Huyo ndiye ambaye tunayepaswa kumfuata, ndiye ambaye tunapaswa kuwa chini yake. Tutambue ule ufalme wake na kukaa ndani au chini ya ufalme wake. Na yeyote ambaye anayeishi kwa kufuata kile ambacho alitufundisha, basi ina maana kwamba huyu yupo chini ya himaya ya huyu mfalme tunayemshangilia leo, Yesu Kristo, mfalme wa ulimwengu. Wakati Kristo anasulubiwa, walikuwepo watu chini ya msalaba, makundi mbalimbali, wanamwangalia pale, wanamkebehi, wengine wanamwambia kwamba uliwaokoa wengine, jiokoe na wewe. Wanaonyesha fedhea, hawamjali. Na hata kwenye msalaba kuna hayo maandishi, mfalme wa Wayahudi, lakini wala hilo hawakulitambua. Yuko mmoja pale kati ya yale makundi ya watu walikuwa pale aliyetambua ufalme wa Kristo, ni yule mwizi wa pili. Yule wa kwanza alimkebei Kristo, anamwambia jiokoe, utuokoe na sisi. Lakini yule wa pili alimkemea, alimwambia kwamba kwa kweli huyu hana makosa, sisi tunapata malipo ya matendo yetu, lakini huyu hana kosa, wenye makosa ni sisi. Na mwishowe alimwambia Kristo, naomba unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Huyu mwizi anamwambia hivyo, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Na Kristo alimwambia kwamba leo hii utakuwa na mimi paradisi. Huyu alitambua ufalme wa Kristo, huyu mwizi huyu. Huyu wa pili alitambua ufalme wa Kristo. Nikumbuke utakapo katika ufalme wako. Ndugu zangu, hata huyu ambaye alikuwa ni muovu alitambua ufalme wa Kristo. Sembuse sisi ambao tuliobatizwa, sisi ambao tunajiita Wakristo, tunapaswa kwa kweli kimsingi kutambua huu ufalme wa Kristo na kuwa chini ya huu ufalme wa Kristo. Maana yeye ni mfalme wa amani, mfalme wa haki, mfalme wa mapendo. Tunakaa chini ya ufalme huu. Usikubali kukaa chini ya mfalme mwingine. Ukikaa chini ya mfalme mwingine, wala hutapata amani, wala hutapata furaha katika maisha yako. Sana sana utaishilia katika mahangaiko, utapata tabu tu. Lakini unapojiweka chini ya ufalme wa Kristo, chini ya mfalme Kristo, hutakuwa na mahangaiko, hutakuwa na mahangaiko kabisa, kwa sababu yeye ndiye mfalme wa uhakika. Yeye ndiye anayeweza yote na hakuna kinachomshinda yeye, kwa sababu ni Mungu. Hakuna kinachomshinda yeye, ni Mungu.
Na ujumbe wa Baba Mtakatifu kwa siku ya leo, kuna neno ambalo limetawala, neno inuka, inuka. Neno hili limetawala, inuka. Na maneno hayo sana sana, hilo neno inuka pia linachukuliwa kwenye Injili ya Luka sura ya 7, pale Kristo alipokuwa anapita kwenye mji wa Naini. Kuna kijana pekee wa mjane alikuwa amekufa, na walikuwa wanapita na jeneza, Kristo anagusa, anasema, kijana nakwambia inuka. Yule maiti akanyanyuka, akanyanyuka. Na leo hii Kristo anatuambia kijana inuka, kwa sababu Kristo anajua vijana wapo katika mahangaiko mengi sana. Vijana mpo katika mahangaiko mengi sana. Leo Kristo anakuambia inuka. Anataka akutoe katika mahangaiko yako. Na unapoinuka, anachotaka nini? Anataka upeleke ujumbe kwa mwingine. Peleke ujumbe kwa mwingine. Tena kwa haraka. Kwenye hiyo barua ya Baba Mtakatifu pia wamechukua maneno ya kwenye Biblia wakati yule malaika alipoenda kwa Bikira Maria na kumpasha habari, na baadaye alimwambia kwamba pia binamu yake Elizabeth ni mjamzito kwa miezi 6. Bikira Maria aliondoka kwa haraka, aliinuka akaondoka kwa haraka kwenda kwa huyu binamu yake. Na alijua kwamba huyu binamu yake Elizabeth ni mzee. Ajua kabisa huyu ni mzee. Sasa fikiria ujauzito katika uzee. Kwa hiyo Bikira Maria alijua kwamba yule anahitaji msaada. Ndio maana aliondoka akaenda kule. Aliondoka kwa haraka akaenda milimani kule. Sasa na leo Kristo anakuambia kijana, inuka. Ondoka, inuka. Nenda kwa wengine. Nenda kwa watu wenye mahangaiko, uwapelekee ujumbe wenye kuleta matumaini. Yesu Kristo ambaye ni mfalme leo hii anakuambia inuka. Kwanza anakutoa katika mahangaiko yako hayo, mahangaiko ya ujana, anakutoa huko. Alafu nenda kwa watu ambao wana shida mbalimbali, wagonjwa, wafungwa na maskini, watu wenye shida na wenye mahangaiko mbalimbali, ambao sasa wanahitaji faraja kutoka kwako wewe kijana uliyeko hapa leo hii. Wanahitaji faraja kutoka kwako. Kwa hiyo ujumbe wa Baba Mtakatifu kama tutakuja kusikia mwishoni kule, yako haya maneno haya, inuka. Neno hilo, neno inuka limetawala. Ni kama sasa unapewa ujumbe, unakuwa misionari. Unakuwa misionari sasa, kwenda kwa mwingine kumpelekea habari njema. Sio habari mbaya, hapana, ni habari njema. Hivyo leo hii vijana mnaambiwa inuka, Kristo yuko tayari kukutoa katika mahangaiko yako, na akisha kutoa huko anakuambia nenda sasa, unaenda kuwapatia wengine faraja. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tujiweke chini ya Yesu Kristo mfalme, tujiweke chini yake. Na tukijiweka chini yake, chini ya ufalme wake, maisha yatakuwa mazuri, yatakuwa mazuri tu. Maana maisha yenu vijana, maisha yenye changamoto lukuki, changamoto lukuki, changamoto nyingi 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 sana, ziko nyingi tu. Kwanza, wengi pengine wengi wenu labda wengine wanasoma na kadhalika, Unaweza kuwa mwanafunzi, mahangaiko yako mengi, yako mengi, masomo magumu. Haya, kuna pale ambapo pengine mzazi labda anakulipia ada na uwezo labda ni kidogo, uwezo ni kidogo. Kwa hiyo kijana anajikuta katika mahangaiko, mzazi huyu hana uwezo wa kufanya nini, hana uwezo wa kunisaidia kama anavyohitaji msaada wake. Unakuwa katika mahangaiko. Haya, siku hizi kuna nini? Kuna kusoma pia kwa kutumia kwenye mtandao, kuingia kwenye Google na kadhalika. Na wakati mwingine vijana wanatumia labda simu, wanatumia simu kupata kila wanachohitaji kwenye mtandao. Basi pengine huna uwezo sana wa kuwa na simu yenye uwezo wa kufanya hicho, au inakuletea shida, unahangaika. Wakati mwingine pengine anafanya hivyo, wewe unajikuta kwamba unashindwa, unakuwa na mahangaiko. Ni changamoto ya kutosha. Wengine labda wamepanga hata mitaani, wamepanga mitaani, na huko mitaani kuna mahangaiko mengi, labda unasumbuliwa na majirani, unataka kujisomea lakini hupati amani, hupati amani kabisa, kwa sababu kuna usumbufu mkubwa kutoka kwa majirani. Hayo ni mahangaiko kama mwanafunzi. Na hivyo usipojiweka chini ya utawala wa Kristo, mahangaiko yatakuwa mengi sana. Lakini ukijiweka chini ya Kristo, haya mahangaiko yanakuwa mepesi. Yeye alishasema, njoni kwangu ninyi mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, vijana ambao mko bado mnasoma, jiwekeni chini ya Kristo, atakusaidia katika mahangaiko yako. Wako vijana ambao wameshamaliza shule na kuna changamoto ya kazi. Kuna changamoto ya kazi. Watu wamemaliza, wana digrii ya kwanza, labda digrii ya pili, kazi hakuna. Jana wako mtaani huko hamna kazi, kazi hazipo. Na yenyewe ni changamoto, tena sio kidogo, changamoto kubwa kabisa. Kwa hiyo na mwingine anasema kwamba sasa nisome ili weje? Mbona waliotangulia wamemaliza hawana kazi? Wakati mwingine anakatisha tamaa. Kwa hiyo wako wengi ambao wana mahangaiko, vijana ambao wana mahangaiko katika swala la ajira. Na wengine wanaamua katika hali ya mahangaiko, hana namna nyingine. Maana kijana anahitaji fedha, matumizi yake, anahitaji fedha kumpatia ili ajipatie matumizi yake. Unaweza kukuta kijana amemaliza chuo kikuu, lakini yuko barabarani anaendesha bodaboda. Ana digrii yake lakini anaendesha bodaboda. Afanyeje? Changamoto ni kubwa sana katika ujana. Na kama hujiweki chini ya Kristo, ukajiweka chini ya utawala wake, utakuwa na mahangaiko ya ajabu. Pia yule ambaye mwanafunzi ambaye pengine ameshindwa kuwa na nidhamu nzuri, mahangaiko yataongezeka. Anaweza kujikuta kama ni binti, mambo yanamharibikia, Mambo yanamharibikia. Anaposema mambo yanamharibikia, bila shaka mnanielewa ninyi ambao ni mabinti. Sasa utawezaje kusoma, utakuwaje na concentration kama mambo yameshakuharibikia? Haiwezekani kabisa, haiwezekani. Na yule aliyekupatia mahangaiko hayo anapotaarifiwa kwamba na mzigo wako, na yeye ni mwanafunzi, hata siku moja hawezi kuwa na amani. Hawezi kuwa na amani kabisa kabisa. Kwa hiyo mahangaiko ni mengi sana, mengi sana. Lakini kwa kijana ambaye ana nidhamu, huyu hatajikuta katika mateso, katika mahangaiko mengi. Kijana ambaye ana nidhamu hatajikuta katika mahangaiko mengi. Wako wengine pia Ambao unakuta labda ameshafikia hata umri wa kuingia maisha ya ndoa, wanatamani wafunge ndoa, lakini kijana hajampata yule ambaye anaona kwamba ni chaguo lake. Wapo wa namna hiyo, chaguo lake bado hajalipata, au yule aliyempata kuna kuwepo na kizuizi sehemu fulani, aliyempata kuna kizuizi ambacho labda kinatokea huko, labda anagundua kwamba wazazi wa yule aliyempata, hapa nitumie maneno ya Kiingereza, ni very domineering. Labda kule ambako ulipata mtu very domineering, hao wazazi wake. Sasa nikifunga ndoa na huyu ndio wenyewe atakuwa endelea kututawala, sitakuwa na maamuzi binafsi kama mme katika familia, kama mke katika familia, kwa sababu kuna wazazi kule, wakwe kule ambao bado wanaendelea kutawala. Kwa hiyo kijana anaweza kupata mtu namna, lakini anajua kwamba wazazi wa huyu ndio hivyo walivyo. Kwa hiyo hupati amani, unahangaika. Sasa nifunge ndoa na yupi? Mwingine utaambiwa, utakuta labda ni mzuri, lakini mwishowe katika kuulizia ulizia unakuja kukuta kwamba wazazi wake ni washirikina. Sema sasa mimi kwenda kufunga ndoa na wazazi ambao ni wakwe ambao ni washirikina, nitapata tabu sana. Kwa hiyo ulimwengu wenu vijana, yaani una changamoto nyingi nyingi sana, ambapo sasa kama hujiweki chini ya utawala wa Kristo, mahangaiko yatakuwa ni mengi, mateso ni mengi. Lakini ukijiweka chini ya Kristo ambaye ni mfalme wa ulimwengu, mahangaiko yanapungua. Maana alishasema, njooni kwangu ninyi wenye kusumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo ndugu zangu vijana, tujiweke chini ya Kristo. Wako vijana wengine ambao umri umekwenda, hawajaolewa au hawajaoa, wapo tu kwa wazazi, wapo tu kwa wazazi. Sasa na ama yeye kutokupenda kuingia maisha ya ndoa, au labda anapenda lakini hajapata mtu, inatokea hajampata yule ambaye anayempenda, inatokea. Sasa pale nyumbani, nyumbani ambapo unakaa kwa wazazi, wazazi wengine hawajisikii amani. Maana huyu ameshakuwa mtu mzima, anaendelea kukaa pale nyumbani tu, anaendelea kukua nani? Anaendelea kuwa kupe. Anaendelea kuwa kupe. Kwa hiyo kijana unajikuta katika wakati mgumu kidogo. Ungependa kwanza maisha yako, lakini pengine uwezo haupo. Sasa huko wazazi hawajisikii vizuri wanapokuona bado uko pale. Wanakuona mtu si umemaliza chuo, uko tu hapo nyumbani. Wazazi hawaelewi. Uko hapo nyumbani tu. Mzazi ndo akupe sijui senti 5 hii nauli, nenda kuna sikukuu ya vijana na mtu umemaliza chuo. Sasa katika hiyo ndugu zangu, nasema kwamba ulimwengu wa vijana kwa kweli una changamoto nyingi sana. Ulimwengu wa vijana una changamoto nyingi sana. Si kuna wengine ambao si kwa mapenzi yao kwamba wanajikuta bado wako kwa wazazi, si kwa mapenzi yao, ni hali ilivyo tu wamejikuta. Wangetamani hata kutoka, lakini wanajikuta hawawezi. Kwa hiyo sasa kuna hiyo changamoto ambayo unajikuta kwa wazazi ambao wanaona kwamba sasa hivi ungepaswa wewe umejitegemea, lakini bado uko kwao. Basi unakaa pale kwa shida shida tu. Wazazi wanakuvumilia, lakini endelea kumtegemea Kristo ambaye ni mfalme wa ulimwengu. Afanye nini? Atoe mwanga kwa maisha yako ya baadaye. Sasa na vijana wangependa starehe, kuna starehe wanaopenda, hata kupata kinywaji na kadhalika. Sasa kama uko bado kwa mzazi, wakati mwingine ni ngumu. Ukiwa kwa mzazi, wewe Maliza shule alafu kwa mzazi, alafu mzazi tena akupe kisenti kidogo ya kwenda kupata kinywaji, wakati mwingine ni ngumu kidogo, ni ngumu. Ni ngumu. Kwa hiyo kijana kweli anaona anahitaji kinywaji, uwezo hana. Kwa hiyo matokeo yake nini? Atapata kinywaji kile ambacho anajua kwamba kidogo, lakini tayari atakuwa njui kidogo tu, lakini atakuwa njui.
Siku hizi tusipokuwa makini, vijana zitatumaliza. Siku hizi kuna si makeivanti, eh? Watu wana vijana wanakunywa makeivanti. Ukizoea kunywa pombe za namna hiyo, wapendwa, tazamia baada ya muda fulani utaanza kufanyiwa dialysis. Utajikuta unafanyiwa dialysis katika maana kwamba figo zinaanza kukataa, kwa hiyo inabidi damu ianze kuchujwa. Na mnajua gharama ya kufanyiwa dialysis ilivyo, gharama ilivyo. Figo zikesha feli, basi ufanyiwe dialysis mara tatu labda kwa wiki au mara ngapi? Tabu kubwa. Hivyo basi, kijana, usikubali ukajikuta kwamba umeingia katika mgogoro wa afya mapema kwa sababu ya kitu cha namna hiyo. Usikubali kabisa, usikubali kabisa. Kwa hiyo vijana wapendwa, nawasihi sana kujitahidi kuishi yale maisha ambayo ni mazuri ambayo Kristo anatuambia inuka. Kristo anakuambia inuka, nenda. Anataka Kristo anataka umpeleke kwa mtu mwingine, upeleke ujumbe wake kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tujitahidi kabisa kuachana na huu mwelekeo wa kinywaji. Vijana wengi siku hizi wamefanya nini? Wametumbukia huko. Wengi, wawe wa kiume wawe wa kike, wametumbukia huko. Na hata sehemu nyingine, kuna katika mkoa fulani, sehemu nyingine ndoa zimeanza kushindikana. Wengine wakasema kwamba mpaka wanahitaji msaada kutoka kwa wanaume, usiku kutoka Kenya huko, sio na kitu gani, kwa sababu wanaume wao unaona vitu namna hiyo, kwa sababu ya mapombe. Tafadhali sana usijikute katika hali hiyo. Ishi maisha ambayo ni mazuri na mambo yatakuwa mazuri tu. Ukiwa na nidhamu katika maisha utafanikiwa. Kama huna nidhamu, nidhamu ndio mtaji wako wewe kijana, nakwambia. Nidhamu ndio mtaji wako. Kijana, kama uwe mwanafunzi, uwe mfanyakazi, uwe nani, kama huna nidhamu huwezi kufanikiwa. Unaoona wamefanikiwa, ndugu zangu wapendwa, watu wazima ambao mnaona wamefanikiwa ni kwa sababu wamekuwa na nidhamu katika maisha yao. Ni kwa sababu wamekuwa na nidhamu kabisa. Wewe umesoma, una degree sijui mpaka PhD, lakini huna nidhamu, umekwisha. Hiyo PhD yako haitakusaidia chochote, utaishiria tu hata katika viroba. Haitakusaidia chochote. Lakini ukiwa na nidhamu, hata kama umesoma kidogo, ukiwa na nidhamu utafanikiwa.
Mapendo,